Anakula nili.
Oman kule.
Oman huko anakula biriani, anakunywa kahawa. Unawacha watoto wako hapa wanateseka. Umeelewa? Kuna wakati mtoto, acha viongozi wengine.
Lakini si kuna viongozi wengine, Tregen Mangungu.
Kwani Yanga hawana viongozi wengine? Tunamzungumzia huyu mwenyekiti wa bodi ambaye ndio baba. Yaani Mo ndio kwa mujibu wa Simba ndio yeye ndio mlezi, ndio tajiri, ndio nini. Unapomuona Mo, umeelewa? Kwenye timu, yani kwamba sasa half time bila Mo amekuja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa jamani sikilizeni, niliwaahidi shilingi 200,000 200,000 mkiishinda hii mechi. Sasa sikiliza, mtawapa 500,000 500,000. Unafikiri mchezaji utacheza katika kiwango gani? Ndio anachokifanya engineer, kwamba mechi ishakuwa ngumu kwa sababu yule anaenda mazoezini, anaenda wapi, kila kitu anafanya yeye. Kwa hiyo Yanga wamepiga gap katika mazingira hayo. Na ukiangalia unaona progress unaiona, ukiangalia Azam unaona progress unaiona. Lakini kwenye Simba hapa kuna miausho fulani hivi huelewi. Yaani huwezi kujua nani ni mkubwa. Unajua hata kile kiti cha Simba ni tatizo sana. Kile kiti cha mwenyekiti kile kimekaa kama boya tu. Yaani hakina kazi inayofanya. Yaani Mangungu
Kwa maana mwenyekiti wa wanachama huku.
yes, yani kile ni kiti ambacho kina matatizo. Yaani kile kiti kikiondolewa tu Simba itafanya vizuri. Yaani kiondolewe kile kiti. Yaani asiwe mtu pale. Shida watu wanafikiri ni Mangungu, shida ni kile kiti.
Oh.
Sijui kama hujanielewa.
Kwa hiyo Mangungu yawezekana wanamuonea bure tu, hana shida yoyote.
Wewe sio yawezekana inamonea. Kabla ya Mangungu wenye viti wangapi wamepita pale? Tatizo ni kile kiti, sio mtu. Hata mimi ukiniweka pale, sio nazungumza sana, ukiniweka pale nitafanya hivyo hivyo tu. Kwa sababu unawekwa katika nafasi ambayo huna maamuzi. Huzungumzi chochote, hujui chochote, yani kila kitu kinafanywa na bodi tu. Si Mo anasema kwamba nakuja na sajili. Sasa kama Mo anakuja na sajili, huyu mwenyekiti wa bodi anafanya, huyu mwenyekiti wa timu anafanya nini? Hii kamati ya usajili inafanya nini? Kama Mo ndo anasajili. Sasa we timu inaenda katika progress, anasajili tajiri.
Lakini Nabii Meja, yawezekana ukaiacha Simba hii leo ukaenda sehemu nyingine ambayo ukaona wewe unadhani ni bora zaidi. Vipi baadaye sehemu ambayo utakayokwenda ambayo kwa sasa unaiona ni bora, alafu ikawa na matatizo kama ya Simba? Simba hii ambayo unaona kama uoni kama kuna progress kwa siku za mbeleni, pengine ikasahisha baadhi ya hayo mambo ambayo umeyazungumza. Je, utarejea tena Simba na kuondoka kule ambako umekimbilia?
No, hujanielewa. Nimekwambia mimi niko katika engo ya ushabiki. Ushabiki unaweza ukaama unavyotaka. Kushabikia kitu, sijui kama umenielewa. Unapokuwa katika engo ya wanachama, maana yake kuna vitu vinakubana. Na nimekwambia hizi klabu, kuwa mwanachama si jambo rahisi kama ambavyo unafikiria. Sijajua Yanga kwa sababu Simba mimi nimekaa muda mrefu. Sijajua Yanga, sijajua Azam huko kulivyo kwenye nanili mambo yao. Lakini unapobaki kwenye engo ya ushabiki, leo unaweza ukashabikia Mtibwa, hakukatazi. Kushabikia ukatazi mtu. Na ndio maana kuna mtu yuko Tanzania hapa anashabikia Manchester na Manchester wamjui.
Aha. Kwa hiyo maana yake unaweza ukawashangilia huku, baadaye ukaona Simba bwana wamesahisha baadhi ya mambo yao, ukarudi tena ukaenda kuishangilia Simba.
Si kwa maana hiyo. Progress ya Simba haionekani, yani kesho wala kesho kutwa. Umeelewa? Kwa sababu ili progress itoke, hiki kiti kiondoke. Siko naelewa. Yaani panya wengi hawachimbi shimo. Unapokuwa tuna maamuzi, sisi tuko wa tano kwenye studio, si ndio?
Ndio.
Inapokuja jambo sasa tukiliendea kuanza kuleteana story kwamba unaonaje sasa hivi tukiamua kipindi chetu tufanye mpaka saa 1. Wewe utakuja na maoni yako, huyu atakuja na maoni yako, utakuja. Lakini ukija wewe kama bwana sikiliza, nimesema bwana hichi kipindi mpaka saa 1, mnaonaje? Yaani umeamua. Lakini Simba shida yake ni kwamba likitoka jambo, kwa mfano kama issue ya kumwacha Jobe ilichukua muda mrefu mno mpaka wanakuja kumwacha. Issue ya kumwacha Chama. Chama si kwamba Simba wameachana naye wakiwa wanataka kuachana naye. Yaani imefika mwisho sasa wanavutana vutana sasa. Huyu mchezaji anaona, huku tunapoelekea muda unazidi kwenda. Kwa nini sasa saini kandarasi? Umeelewa? Kwa kuna wachezaji wengine tumeshindwa kwa sababu kuna majadiliano mengi sana. Yaani mwingine anasema, mbona huyu kidogo anachenga chenga mbili tatu? Huyu mbona aligongesha mwamba? Umeelewa? Yaani hivyo mashauri yanakuwa mengi, mwisho wa siku siku zinapita. Kwa hiyo progress ile siioni. Umeelewa? Yaani progress ya Simba siioni kabisa.
Nasibu,
Haya, tupo na Nabii Meja, ni shabiki wa mnyama Simba, mnyama anayetisha mwituni. Tunaendelea kuzungumza naye hapa kwenye The Scoreboard, lakini kwa leo tunagusa naye tu mawili matatu namna anavyoiona Simba yake, na anasema haioni kama Simba itaenda kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo yeye huenda akachukua maamuzi hapo mbeleni, ambapo siku mbili zijazo atakuja kutangaza hapa. Je, anaendelea kusalia Simba au kuna timu nyingine ambayo anakwenda kuishangilia? Ndio Badi Mchomolo.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, yeye ni shabiki kindakindaki wa Newcastle United pale Uingereza.
Naam.
Hata ipitie magumu gani, Ni shabiki huyo, hajawahi kufikiria hata kuhama.
Ahami. Kuondoka.
Hata yani afikiria hata kama timu itakuja kuchukua ubingwa. Mimi swali langu kwa Nabii Meja ni kwamba ulikuwa shabiki wa ukweli ndani ya klabu ya Simba na mpaka sasa hivi unafikia kufanya maamuzi ya kusema najiondoa kwenye ushabiki, naenda kwenye natafuta klabu nyingine. Ulikuwa shabiki wa kweli?
Yeah, of course, alafu kuna watu wenye timu yao washakwambia kwamba tuachie timu yetu. Sasa unawaachia timu yao tu. Yaani ikifika kipindi sasa watu wanakuambia tuachie kitu chetu.
Akina nani hawa walikufuata wakakwambia uiache timu yao?
Watu ni wengi sana kwa sababu sisi tunaishi kwenye mitandao. Kuna viongozi baadhi wanakuambia wala tuachie timu yetu, unawaachia tu timu yao kwa sababu mwisho wa siku nimekwambiaje, Simba mimi sijawahi kupata hata 100. Umeelewa? Simba inapofanya vizuri kuna viongozi na kuna watu wale wa karibu, unaona kila mechi wanatembea tembea. Wale ndio wanakula matunda ya Simba. Unakuta wanakatiwa tiketi, wanafanyaje hivyo. Lakini mimi Simba manake inanitegemea mimi kwenye kuichangia. Kipindi hiki ambacho haijaingia kwenye transformation, anatoa kiingilio, naangalia kwenye TV, nanunua jezi, manake Simba inategemea kitu kutoka kwangu mimi. Sasa ukiona sehemu watu wanakuambia kwamba tuachie timu yetu, unawaachia tu. Sio swala la, sio swala. Sasa unalazimisha nini? Nimekwambiaje? Furaha unaitafuta mwenyewe. Hamna mtu anayekutafutia furaha. Hata kwenye msiba, ngoja nikutolee mfano. Msiba unapotokea, mnapokuwa mna watu wengi pale, sio makaburi na nini, unafarijika na wale watu. Ila wakiondoka wanakuacha wewe kama wewe sasa Nabii Meja peke yako. Unaweza vipi kumudu ule msiba? Lakini mlipokuwa mko wengi pale, kila mtu huyu kamzungumzia si Ronaldo, huyu kamzungumzia si Chama, kamzungumzia Messi, unafarijika kweli kweli. Sasa wakiondoka wale unabaki peke yako. Kwa hiyo furaha huwa mtu anaitafuta mwenyewe. Haijalishi watu wanazungumzaje, watu watazungumzaje kuhusu wewe, lakini furaha, neno la Kiswahili zuri unasemaje? Jitafutie furaha, mengine waachie wao. Sasa ukitegemea mtu akutafutie furaha, utaishi kwenye mateso sana. Mimi binafsi Mkama, kwa mfano nikiwa nimekwazika na jambo lolote, huwaga natafuta movie ya Mr Bean naiangalia.
Ndio.
Nikiangalia ile, hata kama umenifanyaje, huwa nacheka mwenyewe. Wala sihitaji kitu kingine chochote. Kwa hiyo kuna wakati ukiona sehemu furaha unaikosa, unaitafuta kwa nguvu tu. Usitegemee mtu akupe furaha. Furaha hakupi mtu, mtu anakupa raha tu. Atakununulia soda, atakupa hela, hizo ni raha.
Unaiona Simba ikienda kuchukua ubingwa msimu huu wa ligi kuu?
Hapana, ila inaweza ikafanya vizuri kwenye shirikisho. Yaani kwenye ubingwa haiwezi kwa sababu haina umafia.
Ubingwa itachukua timu gani hapa nchini?
Ubingwa bado utabaki kwa Yanga tu kwa sababu namna ambavyo unaona wamejipambanua, namna wanavyocheza na namna wanavyokuwa na ukatili. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa ukatili ambao mwanzo Simba ndio walikuwa wameuapply. Sasa waliuacha wapi? Waliuacha pale walipoamua kuwatoa watu wawili, Senzo na Haji Manara. Ndio akapeleka ule ukatili Yanga. Ndio hicho ninachokizungumza. Sasa Simba pale hakuna. Sisi tulikuwa na mtu anaitwa Hans Poppe marehemu. Tangu ameondoka yeye ndio maana kwamba progress sioni. Yaani kuna wakati anatoka hapa anaenda kumfuata mchezaji mwenyewe, kuna wakati mchezaji amezingua anamfuata, hata wakati mwingine anampa vitisho vya kutosha ili acheze vizuri. Huyo mtu hayupo Simba.
Yaani ngoja kwanza, sijakuelewa kitu kimoja labda, au mimi ndo nachelewa kukuelewa.
Yeah.
Simba walikuwa wana umafia na walikuwa wana ukatili, wakauacha kwa kumtoa Senzo na Haji Manara.
Yes. Yeah.
Unazungumzia ukatili wa nje ya uwanja au ukatili wa ndani ya uwanja?
Mpira ni mpira nje, mpira unachezwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja unachezwa kidogo sana. Yaani unachokiona kwenye pitch ni kitu kidogo mno kuliko kinachochezwa nje. Na ndio maana angalia hata kwenye mabenchi ya wenzetu walioendelea unakuta kuna watu wengi pengine kuliko hata wachezaji.
Yaani mpira unachezwa nje.
Nje ya uwanja.
Mpira wa Tanzania au unazungumzia kote?
Hata duniani. Yeah.
Sasa kama mpira unachezwa nje ya uwanja, kwa nini Simba na Yanga ndo wanabeba ubingwa kila siku? Kwa nini wasibebe wakina Mashujaa, wasibebe wakina Mtibwa? Si unachezwa nje?
Yes, swali lako zuri sana. Hata Simba na Yanga wakati hawashiriki vizuri kimataifa walikuwa wanalalamikia hawa Al Ahly si na nini. Lakini umesikia leo Simba na Yanga wanalalamikia Al Ahly. Wamegundua kwamba mpira una ukatili.
Juzi juzi hapa Yanga si wamelalamika kule South Africa, si wamelalamika?
Kulalamika kwenye nini? Nisikize vizuri utanielewa. Unaona Al Ahly wanapokuja hapa, wanakuja na mapipa ya chakula. Kwa sababu gani nafikiri? Kwani hapa vyakula hakuna? Mahoteli hapa hakuna nyota tano? Wanajua kwamba kwenye mpira kuna ukatili. Yaani sio unachokiona uwanjani. Kuna vitu nje ya uwanja, mtu anabeba vyakula, anabeba sio madaktari yake wa nini, kwa sababu anajua kitakachofanyika ni balaa. Na angalia kwenye hili unapocheza nyumbani alafu ukapoteza, kwa nini unapewa yule mwenzio anapewa goli? Maana unaonekana wewe mzembe. Uwanja wa kwako, refa anakuja kwako, kama ushirikina unao, kila kitu unacho. Ukifungwa nyumbani maana naye ni mzembe.
Aya bwana, ni Nabii Meja huyo. Sisi tunahitimisha naye hapa akimaliza kuzungumza na sisi, lakini tutamwalika.